Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa tena nafasi ya kuendelea na somo ambalo tulilianza ni muda kidogo sasa, lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo na wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au majengo ya kanisa. Siku ya Jumanne tulifanya marejeo kidogo, recap, kule tulikotoka. Tulisema tunaangalia maeneo 7 ambayo huathiri imani yetu kama Wakristo, huathiri huduma, huathiri kanisa, huathiri kila kitu. Si tu huduma na kanisa, lakini humwathiri kila mtu. Maeneo haya 7 tuliyataja siku ile ya Jumanne: elimu, utawala au siasa, tasnia ya media, familia. Tukaangalia pia tasnia ya burudani na sanaa. Na leo tuko kwenye eneo, au kwa muda sasa tulikuwa kwenye eneo hili ambalo ni eneo la imani. Eneo la imani. Tunaweza tukasema pia ni dini, faith or religion. Hakuna mtu ambaye anaweza akadai kwamba hana dini au haamini chochote kuhusu dini. Ingawa wako watu ambao mara nyingi wamedai kwamba hawamwamini Mungu, atheist. Lakini ukweli ni kwamba kuna miungu wanayoiamini, na kile unachoamini huathiri mambo mengi. Na kwa hiyo tunaangalia wajibu wetu kama kanisa katika majira haya, wajibu wetu kama kanisa katika kuhakikisha kwamba maeneo haya 7 ambayo humwathiri kila mtu, lakini kipekee huliathiri kanisa, huathiri Ukristo wetu, huathiri imani yetu, huathiri hata ubadaye wa familia, kizazi, nchi na taifa. Na kwa hiyo eneo hili la dini ni la msingi sana, kwa sababu hapa ndio penye msingi wa binadamu. Imani au dini ndio penye msingi wa binadamu na msingi wa uumbaji wote. Ni Mungu ambaye aliumba kila kitu kulingana na kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mpaka ya pili, na baada ya hapo alitoa maelekezo au maagizo. Kwa hiyo tunapokosa kuenenda kwa mujibu wa kusudi la Mungu katika maeneo haya, ni wazi pia basi kwamba kuna kitu tutakikosa. Basi twende moja kwa moja kurejea kwa kifupi kabla hatujaendelea kile ambacho tulikomea kujifunza. Tulikuwa tukiangalia ujumbe au jumbe za Kristo kwa makanisa 7 yaliyoko katika eneo linaloitwa Asia Ndogo. Kwa hiyo tuliangalia kanisa lile la kwanza ambalo ni kanisa la Efeso, tukaangalia kanisa la pili ambalo ni kanisa la Simra, na tukaenda kuangalia pia jinsi ambavyo Baadaye katika nyakati za katikati au majira ya katikati mpaka mwisho wa karne ya kwanza, kanisa lilipita kwenye changamoto nyingi zikiwamo mateso katika kipindi ambacho wafalme 10 wa dola ya Rumi walitawala dunia. Na tunapotazama Biblia tunakutana na wafalme wengi tu ambao walitawala dunia kwa nyakati hizo. Baadhi yao wanatajwa katika Biblia, unaweza ukawasoma. Kwa mfano, tunaposoma Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa kwanza, tunakutana na mfalme anayeitwa Augustus, mfalme wa dola ya Rumi anayeitwa Augustus. Huyu ameandikwa kwenye Biblia. Si wafalme wote hawa 10 wameandikwa, lakini huyu tunamkuta akiwa ameandikwa. Na kuna wafalme wengine kadha wa kadha. Tukisoma maandiko haya tutawakuta. Labda kwa haraka haraka turejee tuone. Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa kwanza inasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Kaisari Augusto. Jina Kaisari ndilo jina ambalo kwenye lugha ya Kiingereza limeitwa emperor au mfalme. Inaongelea mfalme wa dola ya Rumi ambaye alikuwa akiongoza dola hii ya Rumi. Dola ya Rumi ilianza kama monarchy. Monarchy ni aina ya mfumo wa utawala ambayo mamlaka yote, madaraka yote ya utawala na maamuzi yako chini ya mtu mmoja, kwa maana ya mfalme, malkia, sultani na vitu kama hivyo na kadhalika. Kwa hiyo dola ya Rumi ilianza karne ya 10 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa, na kufikia mwaka wa 509 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa, tayari dola hii ndogo ambayo ilianza kwa udogo au kwa uchache kama monarchy ilikuwa imeshakuwa na kujiongeza kwa kiwango ambacho imeshakuwa sasa ni jamhuri, a republic. Na miaka kadhaa mpaka tunapofika karne ya kwanza, hii dola ya Rumi ilikuwa imeshapanuka kutoka kuwa republic. Republic au jamhuri ni mfano wa nchi kama ya kwetu inayoitwa leo Tanzania, ikiitwa Jamhuri ya Tanzania. Wote tunajua kwamba kabla ya kuitwa Jamhuri ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulikuwa na maeneo mawili au sehemu mbili, nchi zinazojitegemea. Kulikuwa na nchi kule ya visiwani, katika visiwa vya Unguja na Pemba au Zanzibar, na huku kulikuwa na Tanganyika. Zilipoungana zikatengeneza jamhuri. Lakini tunaona pia nchi kama Marekani, kule kuna majimbo, states, na majimbo yale yakaungana yakatoa nchi moja inayoitwa United States. Tunaona pia nchi inayoitwa UAE au Jamhuri ya UAE, United Arab Emirates.
Haya pia ni nchi ndogo ndogo zikiwa na utawala wao unaojitegemea, lakini baadaye ziliungana zikatengeneza hiyo Jamhuri ya Falme za Kiarabu au UAE. Kwa hiyo katika nyakati za kale, kabla ya mifumo tulio nayo leo, hasa ambayo imewekwa baada ya vita kuu ya pili ya dunia na kuanzishwa Umoja wa Mataifa ambao sasa unaongoza vitu vingi, mipaka na kuweka mazuio ya nchi moja kuivamia na kuitawala nchi nyingine. Kabla ya pale ilikuwa ni huru kabisa. Nchi kama Tanzania ikijiona inataka kukua zaidi au kuna kitu inakitaka kule Uganda, basi ingevamia Uganda tukapigana, na kama tukiishinda Uganda inakuwa ni sehemu ya Tanzania, linakuwa ni koloni la Tanzania. Baadaye tungevamia Burundi, tungevamia Rwanda, na tukiwapigana nao tukawashinda, basi hao wote wanakuwa ni sehemu ya Tanzania. Sasa nchi ilipokuwa ikitanuka na kujiongeza kutoka kwenye jamhuri, kilitengeneza kitu kinachoitwa falme au empire. Kwa hiyo tunapoongelea dola, tunaongelea nchi ambayo ilianza kama nchi lakini ikapigana vita na kuteka nchi nyingine na kutawala nchi hizo ikiwa kama dola inayosambaa eneo kubwa sana la zaidi ya mipaka ya awali ya ile jamhuri. Kwa tunapoongelea dola ya Rumi, tunapofika karne ya kwanza, dola ya Rumi tayari ilikuwa imekalia na kuongoza nchi nyingi sana ambazo ilizishinda katika vita, na hili iliendelea mpaka kwenye miaka ya AD 476 baada ya Kristo, mwaka 476, wakati ambapo sasa dola hii ilianguka baada ya kuibuka dola nyingine na kuishinda na kupigana na dola ya Rumi na kuishinda. Kwa hiyo wakati huu tunaposoma haya ambayo nimesema, baadhi ya wafalme wa dola ya Rumi wametajwa katika Biblia, tunaongelea majira ambayo dola hii ilikuwa imepanuka zaidi ya makao makuu ya mfalme wakati huo kule Roma, Italy, lakini yalikuwa yamekwenda zaidi. Ukisoma katika historia utakuta kuna wakati fulani dola ya Rumi ilikuwa imezikalia nchi hata za Misri na Libya. Kuna wakati fulani nchi hizo za Misri na Libya zilikuwa zinatawaliwa na dola ya Rumi. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kuna wakati ambapo mafarao walikuwa chini ya dola ya Rumi. Luka 2:1 inatuonyesha kwamba wakati huo Kaisari alikuwa ni mfalme juu au mtawala juu ya dola ya Rumi, na akaagiza ifanyike sensa. Leo tungeita hivyo, Kiswahili cha leo tunaita sensa, lakini katika Biblia inasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni, watu wote ulimwenguni. Tafsiri ya neno ulimwenguni ni nini? Hapa siwezi nikasema, lakini bila shaka inaongelea maeneo yote ambayo dola ya Rumi wakati ule ilikuwa ikiyatawala. Kwa hiyo aliagiza ifanyike sensa kwenye majimbo au maeneo yote ambayo dola ya Rumi ilitawala. Wote tunajua matokeo ya sensa hii, kila mmoja alitakiwa arudi kwenye sehemu ya nyumbani kwao kwa asili, nasema kwenye mbari ya baba yake. Kwa hiyo Yusufu akawa amemchukua Mariamu wakiwa wachumba na wakaelekea Bethlehem, kwa sababu huko ndiko ambako alitakiwa aende akahesabiwe. Tunajua leo kwamba siku za sensa, kuamkia ule usiku wa sensa, tunatakiwa tuwe katika majumba yetu, na kama kwa bahati mbaya imekukuta sehemu nyingine kwa sababu ya ukisasa na maendeleo mengine, basi utahesabiwa pale ulipo, lakini utatoa taarifa kwamba mimi ni mkazi wa eneo fulani fulani. Luka 3:1, Luka 3:1, mwanzo mwaka wa 15 wa watawala wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene. Luka 3:1 inachotuambia ni kwamba dola ya Rumi katika utawala wake, yule mtawala mkuu wa dola ya Rumi wakati huo aliitwa Tiberio. Lakini katika nchi zile ambazo alizivamia na kuzitawala, iwe kwa nguvu au kwa hiari, aliweka wafalme, yani watawala wake wadogo. Leo kama ni nchi ya Marekani tungesema hawa ni kama magavana, lakini hawa kwenye zile nchi waliitwa wafalme. Na anaeleza wazi kwamba kulikuwa na wafalme katika Uyahudi. Alikuwapo mfalme Herode. Herode alikuwa mfalme wa Galilaya. Filipo ndugu yake alikuwa mfalme wa eneo linaitwa Iturea na Trakoniti, na mtu mwingine anayeitwa Lisania alikuwa mfalme wa eneo linaloitwa Abilene. Hiyo Luka 3:1. Lakini tunaona katika Matendo ya Mitume 18:2 akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzalia wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibuni, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 2 inatueleza Wayahudi walifukuzwa Rumi, kwa hiyo ikabidi warudi nyumbani kwao, kwa maana ya Yerusalemu, Yuda na kadhalika. Kwa hiyo wakati huu kuna mfalme anayetajwa hapa akiitwa Klaudio, mfalme Klaudio. Lakini katika Wafilipi 4:22 Biblia inasema watakatifu wote wawasalimu, hasa walio wa nyumbani mwa Kaisari. Watakatifu wote wawasalimu, hasa walio nyumbani mwa Kaisari. Waraka wa Wafilipi wa Paulo mtume kwa Wafilipi umeandikwa na mtume Paulo akiwa Rumi, na yaonekana alikuwa ni wakati akiwa kifungoni. Kwa hiyo anawaandikia Wafilipi na anawaambia Wafilipi kwamba watakatifu, leo tungesema waumini wa Kristo, washarika walioko eneo ambalo alikuwapo Paulo wakati anaandika waraka huu, wanawasalimia Wakristo wa Filipi. Lakini anasema zaidi wenye kutuma salamu hizi ni wale ambao walikuwa wanaishi nyumbani mwa Kaisari. Hamtaji Kaisari nani. Wana theolojia na wanahistoria wanaamini au wanasema kwamba Kaisari anayetajwa hapa alikuwa ni Kaisari Nero. Kaisari Nero. Hii ni kulingana na muda ambao waraka wa Filipi uliandikwa, lakini pia kulingana na historia na matukio ambayo yanatajwa kwamba Kaisari Nero ndiye ambaye aliamuru kuuawa kwa Mtume Petro na Mtume Paulo kule Rumi. Matendo ya Mitume 25:11. Basi ikiwa ni mkosa au nimetenda neno la kustahili kufa, sikatai kufa, bali kama si kweli neno hili walilonishtaki, Hapana awezaye kunitia mkononi mwao. Nataka rufani kwa Kaisari. Habari hii inaelezea, ukisoma mistari ya nyuma na sura hii nzima, inaelezea kesi ya Mtume Paulo. Nakumbuka alikamatwa kule Yerusalemu na kesi yake ilikuwa na mlolongo mrefu sana, akishtakiwa kutoka mtawala mmoja, mtawala mwingine, mamlaka moja, mamlaka nyingine, na mwisho wa siku akaamua akate rufaa, kesi yake ikasikilizwe na mkuu wa dola ya Rumi. Kwa hiyo anasema nataka rufaa kwa Kaisari. Na inasemekana rufaa hii Mtume Paulo alishinda, na wakati huo Kaisari huyu alikuwa ni Kaisari Nero, ingawa baadaye yalibuka mashtaka mengine, na Mtume Paulo na Mtume Petro ni kati ya watu ambao waliuawa kwa mkono wa Nero. Lakini katika kesi, katika rufaa hii, wanahistoria na wanatheolojia wanatuambia kwamba Mtume Paulo alishinda rufaa hii ya kesi. Matendo ya Mitume 11:27. Siku hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Anaongelea wakati wa safari hizo. Mstari wa pili, Luka tumeshasoma. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka nijaribu kueleza kwamba wako makaisari au emperors kadhaa ambao wametajwa katika Biblia, katika wale 10. Kumbuka tunaangalia mapito ya kanisa na changamoto ambalo kanisa lilipitia kutoka ile karne ya kwanza baada ya Kristo kuondoka hata baadaye. Kwa hiyo baadhi ya hawa watu wametajwa, lakini si wote, na kwa hiyo pia hatutawapitia wote. Nachotaka tuone hapa ni kwamba walipita wafalme 10 ambao walitawala katika vipindi mbalimbali, na ni katika kipindi hiki ambacho kanisa lilipita katika changamoto kubwa kama ambavyo tulisoma. Na tuliona kwamba katika mwaka wa 67 AD alikuwa akitawala Mfalme Nero. Katika mwaka wa 81 alitawala mfalme aliitwa Domitian. Katika mwaka wa 108 alitawala mfalme wa Trajan, aliyeitwa Trajan. Katika mwaka wa AD 162 alitawala Antoninus. Katika mwaka wa AD 192 alitawala Severus. Katika AD 235 alitawala Maximus. AD 249 alitawala Decius. AD 257 alitawala Valerian. AD 274 alitawala Aurelian. Huyu ni mfalme wa 9 sasa. Na mfalme wa 10 alikuwa ni Diocletian AD 284. Na tulikuwa tumeishia kwenye eneo hili ambalo sasa kanisa lilipita kwenye maeneo haya au kwenye vipindi hivi 10 au vipindi vya watawala hawa 10 ambao kanisa lilipita katika muda wote. Kulikuwa na mawimbi, waves, mawimbi ya utesaji na manyanyaso na magumu katika kanisa, waves of persecution. Haya yote, manyanyaso haya, magumu haya, mateso haya, hayakuwa mateso ya bahati mbaya. Yalikuwa ni mateso ambayo yalipangwa na vyama vya siri, secret societies. Na hapa ndicho kiini chetu cha matafakari. Pindi hivi 10 ambavyo kanisa lilipita, kanisa liliteswa, ilikuwa ni mipango thabiti, mipango mahususi na mikakati ya shetani na kuzimu, akiwatumia watu mbalimbali, makundi mbalimbali. Lakini zaidi sana tunachokiona ni makundi au vyama vya siri ambavyo vilijipanga kuharibu Ukristo au kuangamiza Ukristo. Vyama vya siri au makundi ya siri yaliyojipanga kuangamiza Ukristo. Kwa hiyo tunaangalia habari ya secret societies, hivi vyama vya siri ambavyo vilijiingiza kwenye yale makanisa saba yanayotajwa katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10, tunakutana na kimoja cha chama hiki cha siri. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10, tunakutana na kimoja ya chama hiki cha siri. Biblia inasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Pigia mstari, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Neno hili siku 10 tulitaja kule nyuma kwamba mtakuwa na dhiki siku 10, limaanisha mtakuwa na dhiki vipindi 10 ambavyo viliongozwa na wafalme tofauti tofauti wa dola ya Rumi. Lakini kwamba sababu ya mambo haya ni kundi ambalo lilijiita Wayahudi, hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, bali ni wa sinagogi la Shetani, the synagogue of Satan. Wanatheolojia na wanahistoria wanajaribu, au sehemu nyingine baadhi yao wanajaribu kushawishi au kusema kwamba huu ndio mwanzo wa Freemason, ili sinagogi la Shetani, kwamba kimsingi walikuwa wanaongelea imani au dini ambayo leo inajulikana kama Freemason. Baadhi yao wanasema chanzo cha Freemason ni kwenye utawala wa Babeli, ulianzia na Nimrod. Kumbuka jina hili lenyewe Freemason. Mason maana yake ni wajenzi. Kwa hiyo Freemason ni wajenzi huru. Awali hawa wajenzi huru au hawa wajenzi waliunda chama kama chama cha wajenzi, kama ambavyo leo tuna vyama vingi na kwa maana ya associations za wataalamu. Kuna chama cha wahasibu NBAA kama sikosei. Kuna chama cha maboharia au wataalamu wa manunuzi. Kuna chama cha wakandarasi, kuna bodi za usajili wa wakandarasi. Samahani. Kuna bodi za usajili wa wataalamu wengine, architects, wasanifu majengo, wahandisi, ERB na kadhalika. Kwa hiyo wajenzi walikuwa wameanzisha vyama vyao au chama chao, chama cha Masons, chama cha wajenzi. Lakini chama hiki cha wajenzi kikageuka kuwa ni dini ya kizushi, kikageuka kuwa cult. Mnakumbuka tumetafsiri cult ni nini? Kwa hiyo kikageuka kuwa cult, kikageuka kuwa ni kitu cha imani. Tukumbuke kwamba kuna vitu vinaanzishwa kwa makusudi au madhumuni mbalimbali, lakini baadaye vitu hivi hugeuka pia kuwa imani. Niwakumbushe wa Tanzania, kwenye vitabu vya tano, sasa vijana wa siku hizi wanaweza wasijue hili, lakini kwenye vitabu vya tano kulikuwa na kauli au statement inasema ujamaa ni imani. Ujamaa ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Ujamaa ni imani. Hiyo ni Tanzania. Ujamaa ni imani. Kwa watu wanaweza wakakutana kama wanasiasa, lakini ndani ya siasa, katika kuendelea na siasa, ikazuka ndani yake cult, ikazuka, ikageuka hili kusanyiko la kisiasa likawa dini. Watu wanaweza wakakutana kama wafanyabiashara, lakini kusanyiko hili la wafanyabiashara baadaye likageuka kuwa kusanyiko la kiimani, linakwenda na mirengo ya kiimani na zinawekwa sheria zinazohusiana na imani na vitendo au practices zinazohusiana na mambo ya imani na kiroho. Kwa hiyo hawa wajenzi ambao walikusanyika kama wataalamu masons, baadaye ikageuka kuwa ni pia ni kitu cha kiroho. Baadhi ya historia zinasema mojawapo ya sababu ya kundi hili la wajenzi masons kugeuka kuwa kundi la kiimani kutokana pia na changamoto walizokutana nazo wakati wakiwa wanajenga majengo. Kule Ulaya inasemekana, mnakumbuka kwamba kuna baadhi ya majengo kama makanisa makubwa, viwanja vikubwa, stadiums vimejengwa kwa miaka 100, miaka 200, miaka 300. Wakati ujenzi huu ukiendelea, kuna wakati walikutana na changamoto, kwa mfano ajali za mara kwa mara, au unajenga unafika mahala jengo linabomoka na kadhalika na kadhalika. Na kwa hiyo kukawa na imani kwamba kuna shida fulani ya kiroho ambayo inahitaji labda kutoa sadaka au kufanya tambiko ili balaa ile, nuksi ile iondoke. Na hata leo ujenzi mwingi unaoendelea kila mahala huenda pamoja na matambiko na makafara ya damu. Na vitu hivi husababisha mambo kadhaa baada ya ujenzi wa majengo kama haya kukamilika. Ni imani ambazo zimejengeka, wote tunafahamu hili, wala si siri. Katika makutano ya barabara ya Sam Nujoma na barabara kama sikosei ya Chang'ombe, kuna mahala palipewa jina Machinjioni. Sababu ya kupewa jina hili ni kwamba mahali pale palikuwa pakitokea ajali sana. Haipiti wiki lazima magari yagongane na vifo vitokee. Mtumishi mmoja kutoka Nigeria alikuja Tanzania mwaka 1999 na ilikuwa ni kongamano la waombaji Wakristo wa madhehebu mbalimbali. Tulikuwa tunakutanika kwa ajili ya kuombea nchi chini ya mwamvuli wa kilichokuwa kinaitwa Prayer Action Tanzania. Sasa alikuja huyu mtumishi Dr. Udofia akatoa ushuhuda kule Nigeria. Siku moja familia moja, mtu na mkewe wanasafiri.
Wakafika eneo ambalo lilikuwa linafanana na eneo ambalo nimelitaja, eneo la machinjioni, makutano ya barabara ya Chang'ombe na Sam Nujoma kwenda uwanja wa Taifa pale, wanaofahamu barabara inayotoka Temeke kuja VETA na barabara inayotoka hapo Buguruni kwenda uwanja wa Taifa, eneo lile. Kwa hiyo walikuwa wakiendesha gari, mtu na mke wake, wakakuta kona ambayo ilikuwa ni maarufu kwa ajali. Mume akasikia sauti, damu, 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 damu. Akamgeukia mkewe, akamuuliza, unasikia sauti? Akasema, na mimi pia nasikia damu, damu, damu. Wanakaribia yale makutano. Akamwambia Mungu, ni nini hii? Mungu akamwambia simama. Akasimamisha gari mita kadhaa kutoka kwenye ile makutano. Wakatoka nje ya gari, wakasimamisha gari na wakatoka ndani ya gari wakasimama. Walikuwa wakisikia chini ya ardhi pale, ni kama umesimama kwenye gorofa, wewe uko labda gorofa ya kwanza au ya pili, halafu chini kuna watu wengine wanagonga, yani wanasikia kwenye ile ardhi kama kwamba kuna watu wanagonga huku chini, na sauti zile zinazidi kukua, damu, damu, damu. Dakika chache baadaye ilitoka gari upande mmoja inakotoka, lilitoka gari upande mwingine linakotoka, yakakutana pale kwenye makutano. Lilikuwa ni minibus. Ile minibus karibu watu wote walifariki pale pale. Baada tu ya ile ajali, sauti zile zikapotea. Kwa hiyo walisumbuka wale ndugu, walikuwa wameokoka, wakaomba sana na kumuuliza Mungu ni nini hiki. Baadaye Mungu akawapa kazi ya kufanya research, kautafiti, kufuatilia kitu gani kilitokea pale. Ndipo walifuatilia wakakutana mpaka na mkandarasi aliyejenga ile barabara, na wakagundua kwamba wakati wanajenga lile eneo, eneo lile lilisumbua sana kwenye ujenzi. Katika kuhangaika kwa nini eneo hili linasumbua, wakakutana na mtu ambaye akawaambia, ili muweze kufanikiwa ni lazima mwage damu mahali hapa. Kwa hiyo baadhi ya mafundi waliokuwa wanajenga kwenye lile eneo walitolewa sadaka, wakafukiwa kwenye lile eneo na barabara ikamaliziwa kujengwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Biblia inasema Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako Habil inanililia. Damu ya ndugu yako Habil inanililia. Lakini katika kitabu cha Waebrania Biblia inasema damu ya yule mwenye haki Habil ilikuwa ikiendelea kulia ikidai lipizo. Lakini Biblia inasema Kristo amekuwa lipizo la damu ya Habil. Damu hulipwa kwa damu. Nilisema kwenye vipindi vilivyopita, damu hulipwa kwa damu. Kwa hiyo, kwa kuwa majengo haya ya wajenzi yalikuwa yanasumbua, wakajikuta wanaingia katika kutoa makafara, na chama hiki au ushirika huu wa wajenzi ukageuka kuwa dini. Ulipogeuka kuwa dini, baadaye kuna watu ambao hawakuwa wajenzi wakataka kujiunga na dini ile. Kumbuka wajenzi, masons. Sasa wakatokea na wahasibu, wakatokea na wanahistoria, wakatokea na walimu, wakataka kujiunga na chama hiki cha wajenzi kwa sababu ya ile dini.
Ndipo lilipo ibuka jina la wajenzi huru, Freemasons. Hawa ni wanachama ambao sasa waliingia kwenye hiki chama cha wajenzi, lakini hawakuwa na sifa za kuwa wajenzi. Maana sifa za awali za kujiunga na kile chama ilikuwa lazima uwe mjenzi. Kama ambavyo ili ujiunge na chama cha wahasibu lazima uwe mhasibu, uwe ni CPA holder. Ili ujiunge na ERB, taasisi ya kusajili wahandisi, lazima uwe mhandisi. Ili ujiunge na madaktari, chama cha madaktari, lazima uwe na sifa za kitaaluma za kuwa daktari. Sasa wanataka kupanua wigo wa kusajili wanachama, lakini hawana sifa za kitaaluma za kuwa wajenzi. Kwa hiyo ikaanzishwa Freemasons. Hii ni baadhi ya historia ambazo watu wanazieleza. Kuna versions, matoleo tofauti tofauti na mbalimbali ambayo yanaeleza chanzo cha Freemasons. Lakini moja ya madai ni madai kama nilivyosema kwamba mwanzoni ilikuwa ni chama cha watu ambao lazima strictly uwe mason, uwe mjenzi. Lakini walipoanza kufungua milango sasa kama chama cha dini, na sasa hivi ni chama cha dini, lakini ni watu wenye kufanya biashara mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo kimebaki kuwa kuitwa Masons au chama cha wajenzi, lakini wanaojiunga sio wajenzi. Ndio maana ya jina lile Freemasons. Ukitafuta historia utapata. Kwa hiyo kwenye Biblia au hicho kitabu cha Ufunuo kinatuonyesha watu hawa Wayahudi ambao walijiingiza kwenye kanisa la Smyrna. Na kwa nini waliitwa Wayahudi, au kwa nini Yesu anasema wajiitao Wayahudi? Katika moja ya vitabu vya historia mwandishi anasema kwamba chama hiki cha siri ambacho mwanzoni kilikuwa ni kwa ajili tu ya Wayahudi, baadaye kilianza kukubali watu wa mataifa mengine, yani watu wasio Wayahudi, lakini ilikuwa lazima wapitie ibada ambayo iliwafanya wakubalike kuwa Wayahudi sasa, kwa maana kwamba watu wa mataifa mengine, watu wa kabila nyingine walipitishwa kwenye ile ibada. Ibada hii inaitwa initiation. Initiations. Ni kama kusimikwa, Ni kama vile kubatizwa kwa Kikristo. Initiation au kuingizwa kwenye kundi ni ubatizo. Sasa kila kundi lina taratibu zake za kuingiza mtu au kuingiza mwanachama. Kwa hiyo watu hawa walipita kwenye hizi taratibu za kiibada za kuingizwa kwenye hili kundi, na walipomaliza kuitwa au kuingizwa, hizi hatua za kuingizwa kwenye kundi, waliitwa Wayahudi. Ndio maana Yesu katika hiki kitabu kwenye hiyo sura ya pili anasema wajiitao Wayahudi lakini ni wa sinagogi la Shetani. Wajiitao Wayahudi lakini ni wa sinagogi la Shetani. Baadhi ya literature pia, maandiko na wanahistoria wanahusisha na hawa wa hili sinagogi la Shetani kwamba mwanzilishi wake alikuwa Myahudi ambaye anatajwa kwenye ile Matendo ya Mitume 8. Wote tumesoma habari hizi. Wengine tunamuita ni Simoni mchawi na kadhalika. Yule mtu ambaye Biblia inasema aliamini akaongoka, lakini akaona ishara na maajabu ambayo mitume walikuwa wakitenda, na yeye katika ile hali kwamba katoka katika hali ya uchawi, na alikuwa akiwa anatumia nguvu nyingi za uchawi. Biblia inasema alikuwa akiwadanganya wengi kwa nguvu zake za uchawi na watu wakamwamini. Lakini alipokutana na kina Paulo, zile nguvu zake zikashindwa.
Lakini akatamani na yeye apate zile nguvu za kina Paulo, akasema niuzieni na mimi. Mnakumbuka, utasoma kwa muda wako. Kwa hiyo Simon mchawi, Biblia inasema kwamba alitaka anunue ili apate zile nguvu za kina Paulo, ambapo wote tunajua Paulo alikataa jambo hili. Hata hivyo, baadhi ya rejea au literature zinaeleza kwamba mtu huyu baada ya kukosa kununua uchawi, kununua nguvu za Mungu ili azitumie katika nguvu ambazo alikuwa anataka, aliendelea kuwa kutafuta nguvu nyingine, na kwamba ile dini yake iliendelea kwa takriban miaka 300 baada ya hapo. Na Biblia inasema wafalme kadhaa walikuja kujiunga na imani hii ya Simoni mchawi, au anaitwa Simon Magus. Tunajua hii Warumi 2:18, maana yeye si Myahudi aliye Myahudi wa nje tu, wala torati sio ile ya nje tu katika mwili. Mtume Paulo anatupanua mawazo hapa kwamba kwa falsafa za baadaye baada ya kanisa la kwanza, kuitwa Myahudi hakukuhitaji tu uwe Myahudi kwa kuzaliwa. Kulipanua mipaka, watu ambao walikubali imani ya Kiyahudi, kwa maana kwamba imani ya Ibrahim, waliitwa pia Wayahudi. Ndio maana Mtume Paulo katika ile Rumi 2:28 anasema maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili. Kwa hiyo na tunasoma pia katika Matendo ya Mitume sura ya 6 na ya 7 tulizisoma malalamiko na changamoto zilizotokea kwenye kanisa wakati ule la Yerusalemu. Biblia inasema Wayahudi wa Kiyunani. Wayahudi wa Kiyunani. Matendo ya Mitume ndio inasema hivyo. Kwa hiyo neno Wayahudi katikati ya karne ya kwanza tayari lilikuwa limeanza kupanuka matumizi yake, likitumika kwa watu si tu ambao ni Wayahudi katika kuzaliwa, lakini lilitumika kwa watu ambao walifuata imani fulani. Kwa hiyo hii inathibitisha madai haya ya wanahistoria kwenye ile Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Hao wajiitao Wayahudi bali sio, bali ni wa sinagogi la Shetani. Tunapomalizia siku ya leo, Biblia inasema hao wajiitao Wayahudi lakini sio, bali ni wa sinagogi la Shetani. Nimesema au tumeona kwamba hawa wanaojiita Wayahudi lakini sio, ni wa sinagogi la Shetani, ni watu ambao walikuwa wamejikusanya katika makundi mbalimbali, katika vyama mbalimbali, na wakaingia kanisani au wameingia katika makanisa. Mtakumbuka Mtume Paulo kuna mahala akasema wengine wameingia kwa siri kanisani ili wachunguze uhuru tulio nao katika Kristo. Sasa hawa watu ambao wameingia kanisani kwa lengo la kulivuruga kanisa, wakijifanya ni sehemu ya kanisa, wakijifanya kwamba wamekuja kuabudu, lakini wana ajenda. Na haya mambo kanisa natamani tujue kwamba yalikuwapo, yapo na yanaendelea. Katika kanisa la Tanzania yalikuwapo, yapo na yanaendelea. Katika miaka ya 70, baada ya 70 na 70 ya mwanzo kuja katikati, late 70s, kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God, lilipata nguvu sana na lilikuwa likikua kwa kasi sana. Mwalimu Nyerere aliamini sana watu wanaotoka makanisani.
Labda kwa vile na yeye alikuwa Mkristo. Lakini aliamini sana hawa watu ambao walikuwa na mlengo fulani wa imani. Na nilikuwa nikiongea na mtu fulani ambaye alifuatilia historia ya vurugu ambazo zilitokea na kusababisha kumeguka kwa TAG, ikazaliwa EAGT, Evangelical Assemblies of God. Sasa anayesema ambaye alifuatilia, nasema mwalimu alipokuwa anaonesha interest zaidi ya kuwa tamani hawa watu ambao walikuwa wanaonekana ni waaminifu, wachapakazi na kadhalika. Mwalimu Nyerere alikuwa na vitu fulani ambavyo alikuwa akiamini kwamba vilikuwa sawa, sijui kama haviko sawa, sijui, lakini kuna mambo aliamini. Moja, aliamini sana watu wa makabila fulani kwenye utawala wake. Alikuwa na wasiwasi sana watu wa makabila fulani kwenye utawala wake. Wote tunajua, na kwenye speeches zake aliongea watu wenye makabila makubwa, wale wa makabila makubwa, Wasukuma huku wapi, aliwahofu sana. Na hofu yake ni kwamba ukubwa wa kabila zile, endapo watu hawa watakuja katika mamlaka au madaraka au utawala, wanaweza wakaorganize, wakajikusanya na kuleta uasi na mapinduzi. Labda ni hofu za kisiasa. Lakini kuna watu walikuwa wakiwaamini kuhusu kuwapa nafasi za utawala, na kati ya watu hao ni watu wa kaskazini, Tanga na kadhalika, na watu wa mirengo fulani ya imani, na hawa nao waliwaamini. Sasa wakati huu, ile miaka ya 70 na kitu, baada ya kuona kwamba kuna kundi linakuwa na kuna wasiwasi linaweza likaja likachukua nafasi katika nchi, wakapandikizwa watu ndani ya kanisa la TAG, watoaji wazuri kanisani, wananena kwa lugha, wako wa mstari wa mbele kwenye kila eneo, lakini nje wanaendelea na maisha yao kama kawaida, ni walevi, ni wazinzi na kadhalika. Na wakaanza kutengeneza vikundi mle ndani. Viongozi wa wakati ule ndani ya kanisa, mmoja alikuwa akipenda uinjilisti, Kulala baba yetu, kwa hiyo wengine wakawa upande wake. Mwingine yeye alikuwa anataka kanisa la namna fulani, wengine wakawa upande wake, lakini wote hawa ni watu wamoja tu. Lakini kila mmoja anajitokeza kumuunga mkono huyu, kumuunga mkono huyu, huyu anamchochea huyu, huyu anamchochea huyu, mpaka kanisa likasambaratika. Secret societies ziko leo ndani ya kanisa, viko vyama vya wachawi ndani ya makanisa. Wako watu watapandikizwa watakuwa wazee wa kanisa, wako watu watapandikizwa watakuwa viongozi wa fellowships za wanafunzi, watakuwa viongozi wa fellowships makanisani. Wako watu watapandikizwa watakuwa viongozi wa kwaya. Wako watu watapandikizwa watakuwa viongozi wa vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, lakini wanabeba ajenda ya kuzimu. Kanisa, tunapoendelea kutafakari eneo hili la mambo yanayoathiri imani yetu kama Wakristo, tusijidhani na kuamini kwamba tuko salama sana. Secret societies, vyama vya siri viko leo, vinafanya kazi leo, vinafanya kazi leo ndani ya kanisa lako, vinafanya kazi leo kwenye dhehebu lako, vinafanya kazi leo kila mahala ambapo imani yako umeiweka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kuona na kujua haya, na Mungu atusaidie kusimama katika nafasi zetu Kuwang'amua, kuwatambua, lakini kupigana kwa ajili ya kuliponya kanisa. Tumshukuru Mungu.